Dawa asili zinazotibu shinikizo la juu la damu. 1. Maji ya kunywa. Maji ni uhai. Sababu ya kwanza ya watu wengi kupata shinikizo la juu la damu ni kutokana na ukweli kwamba hawanywi maji ya kutosha kila siku. Na wengi kama sio wote wanasubiri kiu ndipo wanywe maji. Kiu ni ishara ya mwili iliyochelewa kuhitaji maji. Huhitaji usikie kiu ndio unywe maji. 85% za ubongo wa binadamu ni maji, wakati 94% za damu yako ni maji. Sasa kama 94% ya damu yako ni maji, ina maana ubora wa damu yako unategemea unywaji wa maji kiasi gani kila siku. Hivyo ili kupona shinikizo la juu la damu, hutegemea uzito wako. Hakikisha unakunywa maji kidogo kidogo kutwa nzima, lita 2 mpaka lita 3 kila siku iendayo kwa Mungu. 2. Kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kimeendelea kujipatia umaarufu katika kutibu shinikizo la juu la damu. Kitunguu swaumu pia husaidia damu isigande mwilini, sifa ambayo ni nzuri sana kwa afya ya moyo. Jinsi ya kutumia: chukua kitunguu swaumu kimoja, kigawanyishe katika punje punje. Chukua punje 6, menya punje moja baada ya nyingine, kisha vikatekate vipande vidogo vidogo na kisu na uache hivyo katika hewa kwa dakika 10. Meza kama unavyomeza dawa na maji nusu lita kila unapoenda kulala. Hakikisha umemeza hizi punje 6 ulizozikatakata kabla ya kwenda kulala na maji mengi ya kutosha. 3. Karoti. Karoti ina sifa kuu ya kuondoa sumu mwilini, pia ina vitamini A na vitamini C. Vitu hivi vya asili vinavyoondoa sumu mwilini hupunguza mwili vitu vinavyosababisha kutokea kansa, pia kulinda mishipa ya damu isidhulike na kupunguza kufa kwa seli. Karoti pia zina kiasi kingi cha electrolyte na potassium. Potassium ni madini muhimu kwa ajili ya kuweka usawa wa maji mwilini na hivyo kuweka sawa shinikizo la damu. Potassium huziweka chini ya ulinzi hasara zinazoweza kuletwa na sodium mwilini. 4. Nyanya. Nyanya zina beta carotenes, zina vitamini A, potassium na huondoa sumu pia mwilini. Vitu vyote hivi ni muhimu katika kushusha shinikizo la damu. 5. Komamanga. Haya ni matunda ya komamanga. 4. Mafuta ya ufuta. Kutumia mafuta ya ufuta au mafuta ya mengine ya punje punje, yani kama karanga, mafuta ya alizeti. Na 7, tangawizi. 4, maji ya nazi, yani maji ya dafu. Pia binzari. Binzari ndio kiungo au dawa ya asili pekee ambayo inafuatiliwa na kusomwa na watu wengi zaidi duniani. Inajulikana kwa uwezo wake wa kuondoa maambukizi karibu katika kila sehemu ya mwili. Kwa kuondoa maambukizi, binzari huongeza nguvu, msukumo wa damu na kazi za moyo kwa ujumla. Vyakula vyote pia vyenye vitamini, vyenye omega 3. Na dawa nyingine pia ni vitamini D. Vitamini D hupatikana kirahisi katika miale ya jua, na hii ndiyo vitamini inayohusika na udhibiti wa jeni ya genesis. Zaidi ya 200 mwilini. Vitamini hii inahusika na ustawi wa ukuaji sahihi wa seli. Dawa nyingine ni kupumzika. Relax na usikilize mziki upendao. Jambo moja la kushangaza ni kuwa kuna uhusiano wa moja kwa moja wa msongo wa mawazo, yani stress, na shinikizo la damu. Na mara nyingi nimesema stress inaweza kukuletea magonjwa mengi mwilini zaidi ya 50 ikiwemo shinikizo la damu. Muziki una matokeo ya kukupa pumziko na kukuletea utulivu wa akili na nafsi. Sikiliza muziki upendao, kama ni wa kidunia au wa kimungu, ni sawa. Muhimu ukuletee utulivu unaohitaji. Aina ya muziki ni jambo la muhimu pia. Usiwe muziki wa kukuongezea mawazo au shida nyingine tena, bali ni ule mzuri mtulivu wenye kuiweka akili yako sawa na sio wa kukuletea hamasa ya mipasho mingine tena. Kusikiliza muziki mzuri wa dakika 30 tu kwa siku kunaweza kusaidia kushusha shinikizo lako la damu, kushusha mapigo ya moyo na kupunguza hamak, yani panic. Muziki unasemwa husaidia kushusha shinikizo la juu la damu ni ule unaojulikana kwa Kiingereza kama slower tempo classic music. Utafute kwenye Google au YouTube. Miziki hii ifuatayo inaongeza pressure, nayo ni rap, yani ya kufokafoka, pop, jazz na rock. Hii ni miziki inayokuongezea pressure, kwa hiyo achana nayo. Naomba uwe makini kwa hilo. Tenga muda kila siku usikilize muziki upendayo. Dawa nyingine ni mazoezi ya viungo. Uzito wako unapokuwa juu, unaongeza shida nyingine kwenye kuta zako za mishipa ya damu na kulazimisha moyo wako kufanya kazi kwa shida masaa 24 kwa siku 7 za wiki. Uzito uliozidi pia unaweza kuleta hatari ya kupatwa na magonjwa mengine kama matatizo mbalimbali ya mishipa ambayo yanaweza kupelekea shinikizo la juu la damu, shambulio la moyo na kiharusi, yani stroke. Maisha ya kukaa tu kwenye kiti masaa yote yanapelekea hatari za kupatwa na shinikizo la juu la damu kwa zaidi ya 30%. Kutembea kwa miguu mwendo kasi kidogo lisali moja kila siku ndiyo zoezi muhimu kuliko yote unayoweza kulifanya kwa ajili ya afya ya mwili wako. Tafiti zinaonyesha kutembea kwa miguu saa moja kila siku bila kupumzika au kukimbia mdogo mdogo, jogging, kila siku kunasaidia katika kuweka sawa shinikizo la juu la damu, pia kusaidia kupata usingizi mzuri na mtulivu. Cha muhimu ni muhimu kuhakikisha kuwa unaliweka katika hali ya usawa shinikizo lako la juu la damu. Kwa bahati mbaya sana, hakuna njia ya mkato mkato ya kulitekeleza hilo, wala hakuna dawa ya kukuponya ndani ya siku mbili. Elewa kuwa dawa hizi za asili haziwezi kukuletea maajabu yoyote kama haubadili mfumo wako wa kuishi, ikiwemo vyakula au vinywaji au jinsi unavyoweka mwili wako kila siku. Lishe bora na mazoezi ya nguvu ya kila siku ni muhimu katika kutibu shinikizo la juu la damu. Kwa kuongezea, kula nyama isiyo na mafuta mengi, ongeza kula vyakula visivyokobolewa, kula zaidi matunda, mboga mboga za majani, karanga na maharage, punguza vyakula vya viwandani vinavyoongezwa sukari nyingi, punguza vyakula vyenye lehemu ya au cholesterol nyingi. Acha kuvuta sigara na tumbaku za aina yoyote. Acha kunywa pombe. Dhibiti uzito wako, hakikisha una uzito unaopaswa kuwa nao kwa mujibu wa urefu wako. Punguza mfadhaiko au stress. Fanya mazoezi ya viungo, hasa mazoezi ya kukimbia kila siku. Na kama kukimbia kimbia huwezi, basi tembea kwa miguu masaa 2 kwa siku, inatosha kabisa. Ikiwa unahitaji dawa za asili au dawa lishe za asili kwa ajili ya shinikizo la juu la damu, acha ujumbe wako hapo, acha comment. Asante sana kwa kunisikiliza. Subscribe kwenye hiyo alama nyekundu, itatokea kengele, bonyeza hiyo kengele ili upate update kwa vipindi vinavyokuja. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikutakie siku njema. Bye.